Okay, so najua kwamba tumeshajifunza kuhusu hair porosity na kama haujui na haujaona video inayohusu what is hair porosity, my dear, I recommend urudi kwenye channel yangu, kwenye video zangu za nyuma kuna video ambayo nimetoa somo la kujua wewe nywele yako ina uwezo gani wa kufyonza unyevu, that is hair porosity. So today tunaenda kujifunza about hair texture. Do you know what is hair texture means? So if you want to learn with me, then grab your seat and tuende pamoja. So my dears, jina langu naitwa Lydia, nina post video mbalimbali zinazohusu urembo wa ngozi, utunzaji wa nywele, afya ya mwili pamoja na usafi wa mwili kwa ujumla. So kama ulikuwa bado huja subscribe, make sure una subscribe ili uwe mwanafamilia wa kudumu kabisa katika channel yetu hii pendwa. Na pia pembeni ya neno subscribe kuna alama ya kengele, make sure una click hiyo alama ya kengele ili iweze kukuletea taarifa kila wakati nitakapokuwa nina upload video. So mpaka hapa tulipofikia, kama umependa video hii just like it, usisahau kushare. Pia kama una ushauri, una neno lolote, you want to hata kunipongeza, labda nywele zangu zimependeza, all my skin, all my outlook, just comment down below kwenye comment section ili tuende pamoja. So bila kupoteza muda, let's go to the video. Ukisikia mtu anakwambia what is hair texture, hair texture inamaanisha nini? Okay, hair texture ni neno ambalo linaelezea au lina describe thickness au uzito wa nywele au width of your hair. Ukikuta mtu anakwambia mimi nywele zangu nyembamba sana, mimi nywele zangu ni nzito na nywele ngumu, okay, na nywele nyingi, that is hair texture. Kama hapo unanielewa, kwa sababu kila mtu anayo hair texture tofauti tofauti, kila mtu anao uzito wa nywele yake tofauti tofauti. Na ukitaka kujua nywele yako wewe ni ina texture ya aina ipi, huwezi tu uka describe kwa kushika nywele zako hivi wakati unabana maybe, au wakati unazifanyaje zikiwa yani zikiwa hivi umezikusanya kwa pamoja, then utasema unapobana ukasema mimi nywele zangu ni laini au nywele zangu ni nzito. No, hiyo sio njia ya kudescribe your hair texture. The only way ya kudescribe your hair texture ni kuchukua karatasi jeupe, white paper, na uchukue nywele yako moja tu. That hapo ndo tunapoenda kudescribe what is hair texture, kama tulivyofanya kwenye hair porosity, kama unakumbuka, na nitaweka link kwenye hiyo video kama hujawahi kuona, ili uweze kujifunza hair porosity ni nini na unawezaje kupima, ukajuaje nywele yako ina uwezo gani wa kufyonza unyevu. Kuna little experiment I think nilifanya huko nyuma, so pia hii unaweza ukaifanya. So hapa nitakuelezea tu ili uweze kujua unafanyaje. So tunatakiwa kwanza kujua kuna aina ngapi za uzito wa nywele au hair texture. So kuna aina tatu za uzito wa nywele. Kuna fine, kuna medium, alafu then kuna coarse. Ninavyosema fine, ni zile nywele ambazo ni nyembamba sana, yani ile strand au nywele yako moja inakuwa nyembamba sana, very thin. Yeah. Kwa hiyo medium ni ile aina ya nywele ambayo sio nyembamba sana wala sio nene sana, na coarse ni nywele ambayo ni nene nene, ambayo ni nzito kabisa. Kwa hiyo unaweza ukajuaje kama nywele zako wewe ni fine, ni medium au ni coarse? Ili uweze kujua aina yako ya nywele ina texture ya aina gani, then utachukua white paper au karatasi nyeupe na kuchukua one strand of your hair, yani nywele yako moja utaichomoa kwenye kichwa chako. I don't know utaipataje, lakini ili uweze kujua texture ya nywele yako, make sure unachukua nywele yako moja na then utalaza katika hiyo white paper yako, and then hapo ndipo utakapoweza kugundua, kwa sababu hapo itaonekana vizuri. Kwa hiyo ukilaza kwenye hiyo karatasi yako nyeupe, ukiiona ni nyembamba sana, yani inaonekana ni ile kwa mbali, sio nywele yako ni ni nyembamba, nywele zako zinakuwa ni zile nywele ambazo ni nyembamba. Lakini kwenye white paper yako nywele yako ikaonekana sio nyembamba sana wala sio nene sana, basi utakuwa una medium. Na kwenye white paper yako nywele yako ikionekana vizuri, yani inaonekana vizuri kabisa, nitakuwekea hapa vipicha, yani inaonekana vizuri kabisa, basi nywele yako wewe ni nywele yako ni ile nywele nzito.
Yeah, kwa hiyo hizo ndo aina tatu za hair texture. So I wish ningeweza kupima na mimi nywele yangu niweze kuona nywele yangu mimi ni aina gani, lakini hapa nikitaka nipime sitaweza kutoa nywele zangu. As you can see, nimesuka mabutu ya rasta, so siwezi kupata nywele yangu original hapa. Naweza ningesema nichomoe, naweza nikachomoa rasta, then tukafanya hair texture ya rasta ambayo ikawa is not real. Okay my dear, so baada ya kujifunza hizo aina tatu za hair texture, katika sayansi ya nywele, katika somo letu la leo tumejifunza kuhusu hair texture. Kuna vitu vingi, kuna hair porosity, kuna hair types, kuna hair texture, kuna hair density. Hivyo ni vitu ambavyo vipo katika nywele. Je, wewe unazijua vipi nywele zako? Okay, so tumejifunza kuhusu hivyo vitu viwili, hair porosity pamoja na hair texture. So kitu kingine ambacho tutakwenda kujifunza ni hair density, and the next video itakuwa ni ya hair types, ili uweze kujua nywele yako ni ya aina gani. Kama tulivyosema jamani, hair texture ni ile uwezo wa kuweza kujua kama nywele yako hiyo ni nywele nyepesi, nywele nzito au iko medium. While hair porosity ni ule uwezo wa nywele yako kuweza kufyonza maji au kufyonza unyevu. Nywele yako ina uwezo gani wa kufyonza unyevu? So kwa leo tutaishia hapa. My dear, usiache kufuatilia video hii, utajifunza vitu vingi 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 vingi. Next video tutakwenda kujifunza about hair density. So kwa leo tutaishia hapa. Kama uko subscribe, make sure una subscribe, like, share na comment. Adios till next time.